Ego bekhile ano mubabone.
Mmoja ndio mwenye amefinyiwa huko mbele, huyo Geoffrey huyo mwenye amefinyiwa. Maana.
Tuko na hoteli moja hapa yenye tunakulanga chakula hapa. Sasa nilikuwa nimekuja kukula hapa, nikasikia ni kama gorofa inaanza kutetemeka. Sasa wakati nilikuwa na park pikipiki, nikasikia gorofa ikaanguka pap, kuanguka pap. Sasa tulikuwa hapo tukapiga nduru, kupiga nduru, kumbe wasee wengine walikuwa hapo ndani. Na msee mmoja alikuwa side ya huko na msee mwingine alikuwa side ya huko. Wenye walikuwa wanapomoa hiyo pila yenye ilikuwa imeshikilia gorofa yenye ilikuwa imebaki. Sasa kupomoa hivi na ikawaangukia, mmoja ako side ya huku, mwingine ako side ya huko, na ni mahali pamoja.
Tusilaumu sana serikali pia, kwa maana kitu kishatendeka imetendeka. Juzi dio amekuwa hapa, hata wakazi wa Kanduyi waliona, walikuwa wanachapwa kufukuzwa kwa hiyo building, lakini hawasikii. Dio alikuwa anawaambia hii kitu inaweza waangukia, mtoke, lakini akifukuzwa wakienda hii side wanarudi hii side, wakienda hii side wanarudi hii side. Tunaelewa sasa maisha ni ngumu, lakini ukiona building kama hii, we mwenyewe uache kuriski maisha yako. Kwanza kitu ya kwanza, penda maisha yako. Unaangalia kitu imeinama imebendi hivi, we ni mtu wa akili, unaenda pale kukata. Hii ni utajiri ya siku moja.
Mimi tangia nilipofika hapa nikaona kwamba serikali inaangusha hii ghorofa, lakini hawakutumia mikakati sawasawa ili ya kuangusha hii ghorofa. Kwa nini ninasema hivyo? Walikuwa wanagonga kidogo kidogo kwa wakati ili hiyo kitu ianguke polepole, na wanajua kwamba kuna vijana hapa wenye hawana kazi ambao pia wao wangeweza kutafuta chuma mahali pale. Sasa mimi nalaumu serikali kwa kusema kwamba kama wanaweza angusha chumba kama hiki, wangekuwa na ile mpangilio wa kuangusha hii chumba mara moja ili uweze kwenda chini, ndiposa watu wengine kama hata ni kutoa chuma, hata kama ni wale wenye hatuna kazi kama pamoja na mimi, tungetoa chuma kiusalama.
Hii kitu ningesema tu, ningeomba serikali, like this place is very risky. If kama ingekuwa hivi, wangekata bana ya kusema this place is restricted, cause hakuna vile wangeacha hivyo, cause hao watu wako hapo wenye wako hapo sahii, hao watu ni hustlers pia, walikuwa wanatafuta hizo vichuma at least wapate kitu ya kukula kuliko waibe washikwe wekwe ndani. So mi kitu naweza sema tu hii serikali ya Bungoma, hakuna vile mtu anaweza pata hao watu wameumia hapo kuanzia saa 1, it's 4 hours now, hakuna action yoyote imekuwa taken. So like hiyo pia nikawa naumiza tu wananchi. Hao watu wangejua tu kitu wanafanya, weke hii place it's a restricted area.
Kitu imekaa hivi. Imagine.